أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تبارك وتعالى: وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. Baada ya utangulizi tulizozisoma ni aya nambari 91 na 92 katika Suratul Baqara, ambazo leo biidhnillahi ta'ala wa mannihi wa karamihi wa tawfiqihi ndizo aya ambazo tutaziangazia kwa tafsiri walioifasiri wanachuoni kwenye aya mbili hizi, pamoja na kumalizia na faida. Aya bado zinazungumzia al-Yahud Banu Israil wanaojinasibisha kuwa ni wafuasi wa Nabiyullahi Musa waliokuwepo zama za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa idha qila lahum aminu bima anzala Allah, ay idha qila lilyahudi wa amthalihim min ahli alkitab, wanapoambiwa, panaposemwa kuambiwa Mayahudi na mfano wao miongoni mwa wale ambao wamepewa vitabu, aminu bima anzala Allah, wanapoambiwa yaaminini yale yaliyoteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana iaminini Qur'an iliyoteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtumewe Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qalu, majibu yao husema hivi: nu'minu bima unzila alaina, sisi tunatosheka na kuamini kile ambacho tumeteremshiwa, yani tunatosheka na kuiamini Taurat, tunatosheka na kuiamini Injili. Hii imani inatosha, hatuhitaji imani nyingine tofauti na imani ya Taurat, tofauti na imani ya Injili. Wayakfuruna bima waraahu, ay wayakfuruna bima siwahu, na wanayasema haya kwamba tunatosheka na kuiamini Taurat na kuiamini Injili, ili hali wanakipinga kila kisichokuwa Taurat na kila kisichokuwa Injili. Haya yalikuwa ni majibu ya Ahlul Kitab, wawe ni wafuasi wa Taurat au wawe ni wafuasi wa Injili, pamoja na kuwa walengwa hasa katika hili ni wafuasi wa Taurat, pamoja na kuwa Injili vile vile inawahusu, lakini wengi waliikana Injili aliyopewa Nabiiullah Isa kwa imani mbalimbali walizokuwa nazo kuhusiana na Nabiiullah Isa. Kwa hiyo hawa wanapolinganiwa katika imani sahihi, kuiamini Qur'an, kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kivuli chao ni kwamba hakuna haja sisi kuiamini hayo ambayo mnataka tuamini, kwa kuwa tayari kuna kitabu tunakiamini ambacho imma Taurat imma Injil. Lakini je, madai haya ni madai ya kweli ama si madai ya kweli? La shaka jibu la haraka haraka ambalo vile vile litakuwa ni sahihi, madai haya kwamba tunatosheka na kuiamini Taurat au Injil si madai sahihi. Na lau haya madai yangalikuwa sahihi, basi wangeiamini Qur'an vile vile.
Kwa kuwa Taurat imesimulia habari za Nabiyullah Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, kama ambavyo Injil imebashiria ujio wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, nabiyu akhiri zaman, ambaye ni nabii na ni mtume wa zama za mwisho. Kwa hiyo walifanya Taurat na Injil kama kivuli, lakini hawakuwa wa kweli kwamba hasa wanaiamini Taurat au wanaiamini Injil. Na haya madai walikuwa wanayadai ahlul kitabi wa zama hizo, alyahud wa zama hizo, an-nasara wa zama hizo, na mpaka zama zetu hizi madai yao ndiyo haya haya, kwa kuwa bado wanaamini kwamba kuiamini kwao Taurat, Agano la Kale, kuiamini kwao Injil, Agano Jipya, ndiyo tayari wamemaliza. Lakini angalia jinsi wanavyofanana. Waliokuwa na madai haya wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawakuwa sahihi, kwa kuwa madai hayo yanakwenda kinyume na hivyo vitabu. Na waliopo mpaka wakati huu ambao wanaendelea kung'ang'ania madai haya pia hawako sahihi, kwa kuwa vitabu hivyo ambavyo wanaving'ang'ania bado vinabashiria ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na kuwa pamefanyika mabadiliko makubwa, lakini bado kuna vipengele ndani ya Biblia vinavyobashiri ujio wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana akija mtume huyo, watu wote wenye vitabu vilivyokuwa vinambashiri huyo mtume wanatakiwa waache kuamini hao au kufuata vitabu hivyo walivyonavyo, wafuate kitabu ambacho kitakuja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah anaweka msisitizo katika hili, wa huwa alhaqu musaddiqan lima ma'ahum. Wanapoambiwa iaminini Qur'an, mfuateni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wanadhihirisha kutosheka na Taurat na kutosheka na Injil. Na Allah anasema wa huwa alhaqu musaddiqan lima ma'ahum, na ile hali Qur'ani ndiyo haki inayosadikisha yale walionayo. Qur'ani ndiyo kitabu cha haki ambacho walitakiwa wakifuate, na Qur'ani inasadikisha yale yaliyomo ndani ya vitabu vyao. Na taban musaddiqan lima ma'ahum, mfano wa aya hii au mfano wa maneno haya yamepita katika majalisi zetu zaidi ya mara moja, na tukafasiri maana ya kusema Qur'ani inasadikisha yale yaliyokuja kwenye Taurat au yale yaliyokuja kwenye Injili. Kuna neno kidogo napenda nirudi nyuma, sababu nilihisi linaweza likaleta utata. Wayakfuruna bima waraahu. Neno wara katika matumizi tuliyozoea kwenye lugha ya Kiarabu, wara maana yake nini? Wara nyuma, nyuma, mbele, amam. Wayakfuruna bima waraahu, kwa tafsiri hiyo na wanayakataa yale ambayo yako nyuma yao. Yani kama vile wanavipinga vitabu vilivyotangulia Taurat au vilivyoitangulia Injili. Ile hali kinachokusudiwa hapa ni Qur'an, na Qur'ani ilikuja baada ya Taurat, haikuja kabla ya Taurat. Kwa hiyo unaweza ukasema labda ingekaa wayakfuruna bima amamahu, na wanakipinga kile ambacho kiko mbele ya Taurat, labda kibinadamu ndio ingekuwa sawa, lakini hata hivi ni sawa, pamoja na kuwa wara tafsiri yake ni nyuma, lakini wanasema neno wara min al-adad, ni katika maneno ambayo yanatumika kwa maana zote. Yaani wara unaweza ukasema ukakusudia nyuma, na wara vile vile unaweza ukasema ile hali umekusudia mbele. Na haya maneno ni mingi mno katika lugha ya Kiarabu.
Wara na kuja iko na maana mbili, wara na kuja na nyuma, na iko ra na kuja inakuja.
Mbele na nyuma, al-adad.
Kuna maneno mengi katika lugha ya Kiarabu ambayo yanatumika kwa maana hiyo. Yaani neno moja linabeba maana zote mbili. Kwa hiyo neno wara ni miongoni mwa hayo maneno ambayo yanatumika kwa maana mbili. Mfano, ili mnielewe vizuri, katika suratu Al-Kahf Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati anatuelezea habari za msafara wa Khadir pamoja na Nabiyullah Musa alayhi salatu wassalam, wakati msafara umeanza, walipoingia kwenye jahazi, Khadir akaanza kulitoboa lile jahazi, analiharibu muonekano wake na uzuri wake. Musa alayhi salatu wassalam kiungwana kabisa akamuuliza Khadir, kweli wewe mwalimu wangu, lakini hii mbona haijakaa vizuri? Yaani sisi tumebebwa bila ya nauli. Walibebwa bila ya nauli kwa sababu Khadir alikuwa anajulikana. Hadithi inasema ambayo imeipokea Imam Muslim, walipokuwa kwenye ukingo wa bahari wakapita wale vijana wa jahazi na walikuwa wanamjua Khadir, fahamaluhuma min ghairi naulin, wakawabeba bila ya kuwatoza nauli. Kwa hiyo nauli neno tunatumia kwenye Kiswahili, lakini asili yake limetoka huko Uarabuni. Min ghairi naulin, wakawabeba bila ya nauli, ofa kwa kule kujulikana. Sasa Musa anastaajabu, hapa tumebebwa bure, alafu baada ya shukurani tumekuwa tunaharibu tena hili jahazi. Mbona Khadir uko hivi wewe? Khadir akamwambia Musa, unakumbuka hakuna kuulizana, tulisema hapa unasoma bila kuuliza maswali mwisho. Lakini baadaye uzalendo Musa ulipomshinda, ikafika wakati wanaachana, Khadir akawa anampa zile tafsiri za yale aliyokuwa anayatenda. Amma safina fakanat limasakina ya'maluna fil bahri fa aradtu an a'ibaha. Hii safina ilikuwa ni wa vijana maskini wanafanya nayo kazi baharini, kama hivi kuvusha watu, kuvua samaki. Fa aradtu an a'ibaha, sasa mimi nikataka kuitia aibu hii safina. Kwa sababu gani? Wakana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Wakana waraahum, na ilikuwa mbele yao au nyuma yao, kule wanakokwenda yani. Sababu kama huyo alikuwa nyuma, hakuna haja kulichoboa, tushamvuka. Wakana waraahum malikun, ay wakana amamahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba, alikuwa ni mfalme mporaji. Lau ataliona ili jahazi na muonekano wake mzuri, basi inawezekana akalipora. Kwa hiyo nalitoboa toboa, sina nia ya kuwazamisha, lakini angalau akiliona lisimvutie, itakuwa ni sababu ya kuliacha, na hawa vijana wakaendelea na shughuli zao. Na yako maneno mingi ndani ya Qur'an ambayo yametumika kwa maana za kinyume. Mathalan neno alhablu na neno asbab. Alhablu ni kamba, lakini alhablu inatumika ndani ya Qur'an kwa maana ya sababu, kama ambavyo asababu inaweza kutumika ndani ya Qur'an kwa maana ya kamba. Tunaelewana? Neno alhablu na neno asbab yanashirikiana katika maana. Alhablu inaweza ikatumika kwa maana ya kamba ambayo ndiyo maana iliyozoeleka, na neno hablu inaweza kutumika kwa maana ya sababu, kama ambavyo kinyume chake neno jingine, neno asababu hilo hilo linaweza kutumika kwa maana ya sababu, na neno asbab linaweza kutumika kwa maana ya kamba. Falyamdud bisababin ila samai thumma liyaqta falyanzur hal yudhhibanna kayduhu ma yaghib. Falyamdud bisababin ila samai, yani bihabl ila samaa thumma liyaqta. Kwa hiyo neno waraa hapa limetumika kwa maana ya amam. Qalu nu'minu bima unzila alaina wa yakfuruna bima waraa, na wana kikufuru kile kitabu ambacho kiko mbele ya Taurat na Injili, na bila shaka kitabu hicho ni Qur'an. Tuendelee. Wa huwa alhaqqu musaddiqan lima ma'ahum, ile hali Qur'ani ndiyo haki waliotakiwa waiamini na waifuate, inayosadikisha yale walionayo katika vitabu vyao, kwa maana tatu ambazo tumezitaja. Ikiwa hii ndiyo hoja na hiki ndiyo kivuli kwamba hatuhitaji kuamini vitu vingine kwa kuwa tayari tuna Taurat, tayari tuna Injili, pamoja na kuwa sisi tunatambua kwamba Uislamu, Qur'an imekuja kubeba vitabu vyote vilivyoitangulia. Maana yake ni kwamba lau waliokuwa na hivyo vitabu wengelizidiriki zama hizi za Qur'an, wengetakiwa waachane na vitabu vyao washikamane na nini? Na Qur'an. Ndio maana ya haimana iliyopo kwenye Qur'an, alkitabu almuhaimin. Qur'an ni kitabu ambacho kina nguvu, kimezidi vitabu vyote vilivyoteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa mitume waliotangulia. Sasa ikiwa wafuasi wamekuwa wakakasi wanatoa majibu haya, ili hali lau wenye hivyo vitabu wangekuwepo, wengelitakiwa na wao wamfuate Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i, au kama qala alayhi salatu wassalam. Qul, ebu wahoji kwa kuwafedhehesha na kubainisha uhalisia kwamba kivuli walichokaa chini yake ni kivuli cha kuhama, si wa kweli kwamba wataganda kwenye kivuli hicho. Qul lahum ya Muhammad, waambie ukiwahoji ewe Mtume Muhammad, na kuwajibu katika haya madai walioyadai kwamba tayari wao wanaamini Taurat na hii inawatosha. Falima taqtuluna anbiya Allahi min qabl in kuntum mu'minin, ay in kuntum sadiqina fi da'wakum al-iman bima unzila ilaykum, ikiwa nyinyi ni wa kweli katika madai yenu hayo ya kuwa mnaamini vile mlivyoteremshiwa. Falima qataltumul anbiyaa alladhina ja'akum bitasdiqi at-taurat allati biaydikum walhukmi biha wa adami naskhiha wa antum ta'lamuna sidqahum, kwa nini sasa mlikuwa mnawaua manabii ambao walikuja wakiwaongoza kupitia hiyo Taurati ambayo mnayo na ambayo mnadai kwamba bado mnaendelea kuitumia? Kwa nini mliwaua hao mitume? Ina maana kama mnaiamini Taurat, mliwaamini wale mitume ambao vile vile walikuwa wanaisimamia Taurat. Lakini cha ajabu tukiangalia katika historia yenu, mliwaua hao mitume na mlikuwa wakaidi. Je, imani yenu kweli itakuwa sahihi? Yaani uamini kitabu alafu umpinge yule aliyokuja na hicho kitabu, haiwezekani. Kwa hiyo hii ni kuashiria kwamba madai yenu ya ahli alkitab si madai sahihi. Qur'an inateremka, wanaosomewa aya hizi wala hawakushiriki katika kuwaua mitume. Sawa sawa, walishaondoka au walioua mitume walishakufa zamani, lakini silsila ya Banu Israila bado ipo. Kwa hiyo anasema alkhitabu liman hadara Muhammadan wal muradu aslafuhum. Haya mazungumzo ni kwa wale Banu Israila waliokuwepo zama za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ile hali walengwa ni hao babu zao walioishi zama za kale. Wa inma tawajjaha alkhitabu liabnaihim liannahum kanu yatawallawna ulaika alladhina qatalu, lakini mazungumzo haya yameelekezwa kwa hawa waliokuwa zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wameridhia yale yaliyofanywa na babu zao, kwamba wanajua katika historia babu zao waliua, hawakuonyesha kutokuridhia, hawakuonyesha kutokupendezwa na vile vitendo, wakawa wanaendelea kuwaunga na kuwasapoti babu zao na kushikamana na imani walizokuwa nazo babu zao. Lakini hapa hili kemeo imetumika fi'lu mudari, falima taqtuluna, kitendo kinachoonyesha kuendelea. Hii ina maana mpaka Qur'ani inateremka bado ahlul kitabu wanawaua mitume, na sisi tunajua hawajamuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa wamefanya majaribio. Qul falima taqtuluna, kwa nini mnawaua anbiya Allah, mitume wa Allah. Qur'ani haijasema falima qataltum anbiya Allah. Katika kuwalaumu falima taqtulun, fi'lu almudari alladhi yadullu ala alistimrar, kwa nini mnawaua mitume wa Allah. Kweli hapa imetumika fi'lu mudari, lakini almuradu bihi almadhi. Imetumika fi'lu mudari kwa maana ya kitendo kilichopita. Tunajuaje kwa maana ya kitendo kilichopita? Kwa hili neno lilokuja hapa mbele, min qablu, hapo zamani. Kwa nini mnawaua mitume wa Allah hapo zamani? Lakini itakuwa maana yake wakati ule mnaua, uuaji wenu ulikuwa ni uuaji wenye kuendelea. Ndio maana imetumika fi'il mudhari hata kama kilikuwa ni kitendo cha zamani, kuonyesha zama hizo mlipokuwa wauaji hamjaua tu labda mara moja bahati mbaya, ilikuwa kuua ni kawaida yenu. Ndio maana imetumika fi'l mudhari pamoja na kuwa kitendo kilifanyika zamani, kuonyesha zama hizo walikuwa wanafanya hiki kitendo kwa muendelezo. Lakini tulishawahi kueleza kwamba pamoja na kuwa haya yalifanywa zamani, lakini hata Mayahudi waliokuwepo zama za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na waliopo mpaka zama hizi bado wana majaribio kila siku ya kuwapoteza wale ambao wanaonekana ni nyota katika da'watul haqq, na hili litaendelea ila yaumil qiyama. Kwa taarifa yenu, kila ambaye anaonekana kainua kidole kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikishindikana kabisa watatumia hata nilikata mkate kucha, kwamba shusha kidole chako hiki. Ikiwa unaitetea dini ya Allah kwa elimu yako utaandamwa. Ikiwa unaitetea dini ya Allah kwa mali yako utaandamwa kivyo vyote. Sasa suluhisho ni nini? Ni kuacha kuitetea? Hapana. Ndiyo hali halisi jinsi ilivyo. Wanasema hizi ni changamoto katika kazi. Kwa hiyo changamoto huwa zinatatuliwa, hazifanyi mtu akaacha kazi yake. Leo kwenye biashara yako umepata hasara, kesho unaangalia namna unafanyaje ili ufidie. Kwa hiyo hata katika mambo ya dawa ndio hivyo hivyo jamani. Maana kuna watu inawezekana ni wadhamini wakitingishwa kidogo, sema jamani, basi hali siku hizi mbaya, tunafuatiliwa mno. Si uko kwenye haki jamani? Au hapo unamwasi Allah subhanahu wa ta'ala? Sio kila mtu atapenda hii haki unayoifanya, lakini Allah anapenda. Madamu Allah anapenda, basi itetee haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasiokuwa Waislamu wanatoa mafungu kuitetea dini yao ya batil. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, wanatoa mirundo ya mali tangu zama hizo, zama hizi, ila yaumi alqiyama. Hii ndio system, ndio kawaida. Liyasuddu an sabilillah, wanatoa mali ili wazuie dini ya Allah isienee. Allah anasema fasayunfiqunaha, wataendelea kutoa, thumma takunu alaihim hasra thumma yughlabun, watakula hasara na watashindwa, kwa sababu dini ya Allah ndiyo itakayosimama. Walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun, ndio mwisho wa habari. Sasa misukosuko ni sehemu katika maisha ya yule ambaye anainusuru haki kwa namna yoyote ile ambayo imejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inapotokea isiwe ni sababu ya kurudi nyuma, kuona kwamba umewekewa vikwazo. La, ndio utaratibu. Mtume kakwazwa mara nyingi, anaminywa, akiachiwa anaendelea. Masahaba nao ndio hivyo hivyo, wanaangalia upenyo, mara watu wafanye hijra waende Habasha. Kina Jaafar wamekaa huko miaka ya kutosha, walipopata upenyo wamerudi tena Madina, shughuli zinaendelea kama kawaida. Kwa hiyo changamoto za sampuli hizi ni changamoto ambazo zipo. Unaponyosha kidole kuinusuru na kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, usidhani kwamba utawafurahisha watu wote. Kuna wengine utawakera, na madamu wana nguvu na wanapawa, basi watadhihirisha kero zao kwa kukufanyia yale ambayo wanahisi wakifanya itakuwa wamekushika mahala pazuri. Qul falima taqtuluna anbiya Allahi min qablu, wahoji ewe Mtume Muhammad hawa Mayahudi ambao wana madai haya ya kuwa wanaiamini Taurat, kwa nini mlikuwa mnawaua mitume wa Allah hapo zamani? In kuntum mu'minin, ikiwa kweli ni waumini wa hivi vitabu Taurat na Injili. Hivi vitabu havijawaamrisha muwaue mitume wa Allah. Vitabu hivi vimewaamrisha muwafuate, muwaenzi, muwalinde, na muamini mitume watakaokuja na tofauti na vitabu hivi, lakini na nyinyi mkenda tofauti. Hii ni kuonyesha kwamba madai yenu si madai sahihi na kile mnachokitangaza hakina hoja wala hakina mashiko. Tumesema aya hizi zimeteremka zikiwalaumu Banu Israil waliokuwepo zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa madhambi yamefanywa na wale waliotangulia. Wanasema wanachuoni akiwemo al-Imam Samarqandi rahimahullahu ta'ala, fa fil ayati dalilun, kwa mnasaba huu aya hii inatuonyesha kwamba man radiya bil ma'siya fakaannahu fa'ilun laha, yoyote ambaye ataridhia maasiya ni kana vile ameyafanya maasiya hayo. Hawa wanalaumiwa na hawajafanya, waliofanya ni wa zamani, lakini wameyaridhia na walikuwa wanaona ni sehemu katika maisha yao. Kwa hiyo Allah akawalaumu kuonyesha kwamba unaporidhia maasiya hata kama hujayafanya, basi na wewe unakifu, una fungu katika yale maasiya. Hawa wamelaumiwa kuonyesha hilo, liannahum kanu radina biqatli abaihim al-anbiya fasammahum Allah ta'ala qatilin, kwa sababu waliridhia wazee wao kuwaua mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akawaita na wao kuwa ni wauaji hata kama hawajashiriki moja kwa moja. Lakini vile vile fil ayati dalilu, katika aya hii kuna dalili anna man idda'a annahu mu'min, yoyote atakayekuja na madai kwamba yeye ni mu'min, yambaghi an takuna fa'aluhu musaddiqatan liqawlihi, inatakiwa matendo yake yafikiane na madai yake hayo ya kauli. Hawa tunawaona walikuja na madai kwamba wao ni waumini, lakini matendo yao hayakuwa yanafikiana na madai yao. Allah akaibatilisha imani yao. Kwa hiyo huu utabaki kuwa ni msingi. Ikiwa wewe unajitangazia kwamba mimi ni Muislamu, mimi ni mu'min, basi matendo yako yafanane na ile imani ambayo unaitangaza, la sivyo hutatofautiana na hawa ahlul kitab ambao walikuwa wanatangaza iman kwamba wanaiamini Taurat, ili hali matendo yao yako bayana kwamba wao na Taurat baina al-mashriqi wal-maghrib. Walaqad ja'akum Musa bilbayinat. Na alhamdulillah, Musa amekujieni kwa aya zilizo wazi kabisa, kwa alama zilizo wazi zinazoonyesha utume wake na kwamba mnatakiwa mumuamini na mumuamini yule atakayekuja baada yake. Walaqad ja'akum Musa, na amekujieni Musa. Musa huyu huyu alimpinga. Kwa hiyo Qur'ani inawarudisha nyuma, nyinyi mnasema ni waumini, mnaiamini Taurat. Walaqad ja'akum Musa bilbayinat, Musa huyo huyo wa Taurat alikujieni na aya zilizo wazi. Aya gani hizo zilizo wazi? Miongoni mwa mitume waliokuwa na miujiza mingi ni Nabiyullah Musa. Allah anasema walaqad ataina Musa 9 ayatin bayinat, tumempa Musa alama 9 zilizo wazi zinazoonyesha kwamba yeye ni mtume wa Allah subhanahu. Alama 9. Lakini Banu Israila nao walikuwa hodari kwa kupangua. Alama 9 hizi zote zimetajwa ndani ya Qur'an. Allah anasema farsalna alayhim at-tufana wal-jarada wal-qummala wad-dhafadi'a wad-dam. Ngapi hizo? 5. Walaqad akhadhna ala fir'auna bis-sinina wa naqsin min ath-thamarat. Zimekuwa ngapi hizo? 7. Ha? Fa'auhayna ila Musa an idrib bi'asaka al-bahr fanfalaq. Ngapi hizo? 9. Hapo kuna mbili, fimbo na bahari kupasuka pia. Anidrib bi'asaka al-bahra fanfalaq.
Hii fimbo yenyewe ilikuwa ni muujiza, na ile bahari kupasuka pia ni muujiza. Hizi ni baadhi ambazo wanachuoni wamezitaja, lakini ni zaidi ya hapo pia. Kuna nyingine tumezisoma hatujazitaja. Manna na salwa pia ni muujiza huu, lakini Banu Israili waliendelea kuwa wakaidi. Labda nizitaje hizi aya moja moja. Farsalna alaihim tufan, Allah aliwaletea tufan Banu Israili baada ya kuwa ni wakaidi, kuonyesha kwamba Musa ni mtume wa Allah, wakaletewa tufani. Tufani nini? Ha? Ha? Nini?
Kimbunga.
Kimbunga, kikavu tu.
Tufani kwa ina iko tofauti majina yake.
Tufani inawezekana kimbunga, lakini hichi kimeambatana na maji pia.
Tufani inatoka katika mlima na barafu, hiyo tufani. Kimbunga inatoka katika ardhi kavu.
Basi tufani imekusanya adhabu iliyo na maji. Maji haya ima yanatoka juu au yanatoka chini. Kwa hiyo Banu Israil waliadhibiwa kwanza kwa tufani, kama ile ambayo wameadhibiwa kina nani? Watu wa Nabiiullah nani? Nuhun. Ilikuwa ni maji hayo yanayotoka mbinguni na yanayotoka ardhini kwenye nini? Kwenye chemchemi. Kwa hiyo ilifika wakati nyumba zao zikajaa maji. Haijulikani maji haya yamekuja kwa lengo gani, yamekuja kwa lipi. Mtu anaingia ndani ya nyumba, kitanda kinaelea, sufuria iko juu ya maji. Lakini wakajua hii ni dharba kwa kuwa tumemkataa Nabiiullah Musa. Wakamfuata ya Musa, tuombee basi maji yapotee, tuendelee na maisha, tutaamini. Akawaombea, maji yakapotea, watu wakarudi kwenye mstari ule ule wa ukafiri. Ikaja aljarad, panzi. Sawa sawa, panzi wakaingia kwenye mashamba, wakala mazao, wakaingia ndani ya majumba, wakaharibu mazingira. Yaani mtu anakula mara kakatiza hapa panzi, hana amani kabisa. Pamoja na kuwa hawa kuliwa ni halali, lakini inapendeza wakiwa tayari wako kwenye sahani, so wanakuzunguka hivi kama mbu. Aljaradi wanaliwa na Mtume kala jaradi pamoja na masahaba. Anasema sahaba mmoja, nafikiri ni Abdullah ibn Abi Aufa, ghazawna ma Rasulillahi 7 au 9 ghazawat kunna naakulu aljarad. Tumekwenda kwenye vita na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vita kama 7 hivi, tulikuwa tunakula panzi, na ni halali kabisa panzi. Uhilla lana maitatani wa damani, tumehalalishiwa maiti wawili na damu mbili. Maiti wawili ni samaki na nini? Na panzi. Maiti kwa sababu hawachinjwi, yani kivyo vyote ndio hivyo hivyo. Ndio maana samaki mpaka ngonda wa kuoza tunakula. Maana ngonda si samaki wa kuoza, lakini tunakula kwa sababu ni halali. Na panzi pia ni halali, japokuwa wengine wamesema panzi anatakiwa achinjwe, lakini sijui unamchinjia wapi. Huyu ni halali hata bila ya kuchinja. Na hii panzi ni jamii, wanaingia hao panzi wenyewe ambao tunawajua kama panzi, wanaingia wale wa Bukoba, Senene, wale wote ni halali kwa dalili hizi hizi. Kwa hiyo katika kuonyesha utume wa Nabiiullah Musa, Banu Israili wakaletewa hawa panzi, wakaharibu mazao, wakaharibia kila kitu, wakaona kweli hii ni dharba kutoka kwa Allah. Wakamfuata Nabiiullah Musa, tutaamini bana, muombe Allah atuondoshee hii. Wakaondoshewa, hawakuamini. Ukaja mtihani mwingine, walqummal, wakaletewa chawa. Chawa wale chawa wanaokaa kwenye nywele. Ulikuja msimu wa chawa kwa Banu Israila, hapalaliki. Mtu kitandani chawa, kwenye kichwa chawa. Wakaona hii sio chawa ya kawaida, hii ni chawa ya kitaifa. Wakwenda kwa Nabiiullah Musa, tuombee tutaamini. Kweli wakaombewa chawa wakatoweka. Wafafadi, baadaye ukaja msimu wa vyura. Vyura, yani ikawa ni vyura kweli kweli. Mtu anashika maji ya kunywa hivi, mdomo chura anamwaga. Ukienda kwenye bomba unafungua, vinatoka vyura, vinaingia kwenye glasi. Inawezekana umepika wali, umefinika vizuri mwenyewe, unatengeneza matango, Unakuja ufungue hivi vyura. Wakaona dumu, hii si mchezo hii. Wakarudi kwa Musa, Musa tulegezee, tuombee kwa Allah. Wakaombewa vyura wakakata, hawakuelewa. Ikaja sasa wadamu. Damu ilikuwaje? Maji ya kunywa yalibadilika. Inawezekana wanaona mto hivi unatembea maji yakichota ni damu. Tena waliokuwa wanatokewa na hii mitihani ni wale ambao hawajamwamini Musa katika Banu Israili. Wale waliomwamini Musa, inawezekana mtu akishika glasi hivi anakunywa tu maji ya kawaida. Akiombwa na mwingine ambaye hajamwamini Musa akimpa hivi damu. Ni damu kweli, sio ya mazingaombwe. Damu kweli, inabidi anamwaga. Wakakosa vitu vya kunywa kabisa. Utakunywa nini? Maziwa yanakuwa damu, maji yanakuwa damu. Pika supu yako ya kuku pia ukiweka mdomoni ni damu. Ikawa tafrani kwa kweli. Wakamfuata Musa, Musa yaishe, tutakuamini. Musa akaombea hilo likaondoka, lakini hawajaamini. Qur'ani inasema fastakbaru wa kanu qauman mujrimin, wakawa na kibri na wakazidi kuwa waovu. Lakini hapa kuna darasa tunajifunza. Angalia hizi aya ambazo Allah kampa mtume wake Musa. Ukiangalia ni vitu vidogo vidogo tu, panzi, sijui chawa, chura, vidudu ambavyo unapiga tu spray vinakufa. Sawa sawa. Lakini Allah hutumia viumbe hivi hivyo ambavyo vinaonekana dhaifu kumtesa huyu binadamu ambaye anaonekana jabbar. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Watu hufa kwa nzi tu, nzi kaingia kwenye pua imeshindikana, akapita kwenye ubongo kafa. Nzi tu ambaye hana thamani. Ni kuonyesha ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na unyonge na udhalili na uduni wa huyu binadamu pamoja na ubabe wake, lakini anawekewa kitu kidogo tu anapotea. Maana yake ni kwamba binadamu ujitambue wewe ni nani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na umtambue Allah subhanahu wa ta'ala ni nani, na unatakiwa ufanyeje katika kutekeleza wajibu wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya nyingine kama tulivyoeleza, al-asa, bakora ile ambayo ilikuwa ni bakora maalum. Kuna watu hutupa tabu kwamba fimbo ya Musa ilikuwa ni ya mti gani, ilikuwa na urefu gani, iko wapi kwa hivi sasa? Alafu ukishajibiwa ndio kuna nini, kwamba labda ile fimbo ilikuwa ya msonobari, ilikuwa na urefu gani, labda futi 6 mfano, iko wapi sasa hivi, ilizama baharini mathalan. So majibu hayo, lakini mfano ndio umejibiwa. Alafu ukishajibiwa kuna elimu gani umepata? Hamna kitu. Kwa hiyo marufuku jamani kuwauliza mashekhe maswali kama haya. Sawa sawa. Maana tunayapokea sana haya maswali. Kuna mtiririko, shekhe nakuomba unijibu haraka haraka, kuna musabaka sasa hivi nitakosa zawadi. Ukitumiwa kama hayo unazima kabisa simu, unafungua baada ya nusu saa. Mtu huyo anakuuliza haswali huyo, sawa sawa, wala hajui khairi yoyote. Tafuta tu maswali ya utata utata. Kuna binti mmoja babake mtume, kaka yake mtume, kaolewa na mtume, sijui kafanyaje na mtume, nani huyo? Ukishamjua atakuwa dadako. Hamna kitu. Nataka tu nimjue. Unatakiwa ujue udhu ukitenguka ndani ya swala rakaa ya mwisho unafanyaje? Haya ndio mambo ya kujua. Hizi elimu nyingine zikija sawa, tukizikosa pia sawa. Kwa hiyo aya nyingine ni al-asa al-yad, mkono wake mwenyewe pia ilikuwa ni dalili. Akiweka huko kwenye mfuko labda akiutoa unakuwa unawaka taa. Wa falaqul bahri, na kupasuka kwa ile bahari. Wa tadlilihumul ghamam, na kutandwa na mawingu, na manna na salwa, na aya nyingine ambazo walizishuhudia Banu Israili. Walaqad jaakum Musa bilbayinat, Musa amekujieni kwa alama zote hizi zilizo wazi. Mpewe nini sasa Banu Israili? Kama Musa amekujieni na kila kitu iko wazi kuonyesha kuwa yeye ni mtume, lakini mmemkataa maskini. Thumma ittakhadhtumul ijla min ba'dihi, thumma ittakhadhtumul ijla, ay thumma ittakhadhtumul ijla ma'budan min duni llahi fi zamani Musa, kisha mkamfanya ndama ndiye wa kuabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala katika zama za Musa. Huyu ndama akawajia na muujiza gani mpaka mkamwamini kuwa yeye ndiyo Mungu?
na mkamwabudu. Ile hali ni kitu ambacho kimetengenezwa tu na Samiri kwa dhahabu za kupora, za kuiba, mkaamini hichi ambacho kimetengenezwa na binadamu kuwa ndio Mungu na mkakiabudu. Sasa leo mnaambiwa iaminini Qur'ani, mnasema tunaamini Taurati, na huyu Musa aliyekujieni na kila dalili mmemkataa, bali kuonyesha kibri bado yuko hai, mkaabudu ndama. Hiyo imani iko wapi hapo? Hakuna imani. Thumma ittakhadhtumul ijla min ba'dihi, kisha mkamwabudu ndama baada ya Musa. Baada ya Musa haina maana baada ya kufariki kwa Musa, kwa sababu ndama huyu aliabudiwa Musa akiwa bado yuko hai. Lakini min ba'dihi, min ba'di an faraqakum Musa madiyan ila miqati rabbih. Tunaweza tukatafsiri hivyo, baada ya Musa kukuacheni pale alipokuwa na safari ya kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma ittakhadhtum al-ijla, kisha mkaabudu ndama min ba'dihi, baada ya Musa kukuacheni kwa muda tu kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, nyinyi huku mkaingia katika ushirikina, katika kuabudu ndama. Kuna nukta niliwahi kuisema wakati nalizungumza hili, lakini nairudia tena kuonyesha msisitizo. Hizi habari za Banu Israila kuabudu ndama, kuna watu wanazifasiri tafsiri mbaya kwa kusema kwamba wakati Banu Israila wanaabudu ndama na Musa hayupo, aliyekuwepo ni Harun. Harun hakuzuia ule munkar, pamoja na kuwa ni ushirikina. Kwa nini hakuzuia munkar? Ili asiwatenganishe Banu Israili. Kwa hiyo hii inaonyesha umuhimu wa umoja, hata kama kuna washirikina, kuna wapiga ramli, madamu sote tunabebwa na jina la Uislamu, basi tujali huu umoja huu, hata kama kuna washirikina tuwe pamoja tu. Hapana, hapa hakuna hoja hiyo. Na ukiona mtu anayesema haya, hata kama ni msomi, unatakiwa umwekee mashaka, kuna vitu hajavielewa vizuri. Na hizi ndio kauli mbiu za baadhi ya watu kwamba Waislamu tuwe kitu kimoja. Wewe unayempenda Abubakar na anayemlani Abubakar, sote tuwe ndugu, sababu huu umoja ni muhimu zaidi kuliko hizi ikhtilafu ndogo ndogo. Angalia kama Harun alinyamazia munkari huu wa Banu Israila kuabudu ndama kwa kujali tu ule umoja. Sasa maasi mengine ambayo ni chini ya ushirikina ni aula zaidi kunyamaziwa? Hapana. Na kwa taarifa yenu, Musa haja unyamazia huu munkar. Musa yani Harun haja unyamazia huu munkar, bali aliukemea kwa sauti kubwa kabisa. Lakini Banu Israil wao ndio waliokataa. Walaqad qala lahum Harun min qablu ya qaumi innama futintum bih wa inna rabbakum arrahman fattabi'uni wa ati'u amri. Jamani, huu ni mtihani huu. Mola wenu wa kumwabudu ni Allah, nifuateni mimi, tiini amri yangu. Amefikisha da'wa, hajafikisha? Lakini Banu Israila ndio waliokaidi. Qalu lan nabraha alayhi akifina hatta yarjia ilaina Musa, sisi tutaendelea na kuabudu huyu ndama mpaka Musa arudi. Lakini Musa alipokuja akamshika matai Harun. Harun, kwa nini umeacha watu wafanye ibada hii ya kuabudu sanamu hili ndama huyu? Akamwambia, khashitu an taqula farraqtu baina bani Israil au farraqta baina bani Israila wa lam tarqub qawli, nimeogopa utakuja kusema kwamba nimewafarikisha Banu Israil na wala sijachunga wasia ulioniachia. Sasa umeniachia wasia kwamba nisiwafarikishe Banu Israil. Kwa hiyo hiki kipengele cha kufarikisha ndio kikawachanganya watu, lakini ni kufarikisha kupi huku walikokusudia Harun? Ni kufarikisha kwa maana ya kuwagawa makundi, kundi liende kwa Musa, kundi libaki pale walipokuwepo. Sababu lao ingelipeleka mashtaka kwa Musa, ina maana ingeondoka na baadhi ya kundi la Banu Israila wamsindikize. Kwa hiyo akasema sikutaka hili litokee, ndio maana nimebaki nao hapa. Sio kufarikisha kiitikadi, la, hakuna umoja wa sampuli hii.
Ushirikina unapodhihiri hata kwa wale ambao wanadai imani, wanatakiwa waambiwe tena watengwe, wakijigawa ndio aula zaidi. Thumma ittakhadhtum al-ijla min ba'dihi, kisha mkaabudu ndama baada ya Musa kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wajaa fi tafsiri, na katika tafsiri nyingine, thumma ittakhadhtum al-ijla min ba'dihi, kisha mkaabudu ndama min ba'di majii Musa ilaykum bil bayinat, baada ya Musa kuwajia na alama zilizo wazi. Kwa hiyo min ba'dihi inaweza kufasiriwa min ba'di majii Musa bil bayinat au min ba'di an faraqakum Musa madiyan ila miqati rabbih, wa hadha al-awwal huwa al-aqwa wal asah. Na hii tafsiri ya kwanza ndiyo yenye nguvu na ndiyo sahihi zaidi. Tafsiri gani? Min ba'dihi, baada ya Musa kuwaacheni kwa muda kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma ittakhadhtum al-ijla min ba'dihi, kisha mkaabudu ndama baada ya Musa kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa antum zalimun, mmelifanya hili ile hali nyinyi ni madhalimu wa nafsi zenu. Kivipi? Kwa kuwa mmemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na ushirikina ndiyo dhulma kubwa, kwa sababu asli ya dhulma ni kuweka kitu mahala ambapo sipo, na mshirikina ni dhalimu kwa sababu ameiweka ibada sehemu ambayo si sahihi. Aliyekuwa anatakiwa muabudu ni Allah subhanahu wa ta'ala, lakini yeye akaacha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, akaipeleka ibada hiyo kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mshirikina ana kila haki ya kuitwa dhalimu, na hawa wameitwa madhalimu si kwa jengine, bali ni kwa dhambi la ushirikina. Wa antum dhalimun, mmeyafanya hayo ile hali nyinyi ni washirikina. Na neno dhulma ndani ya Qur'an halijaja isipokuwa kwa maana hii. Neno dhulma ndani ya Qur'an linakuja kwa maana ya maasiya, lakini maasi yenyewe ni ushirikina. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm, dhulma hii ni ushirikina. Wala tad'u min duni llahi ma la yanfa'uka wala yadhurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin, bimaana min al-mushrikin. Isipokuwa sehemu moja tu katika suratul Kahf neno adh-dhulm limekuja kwa maana ya nakisi, kupungua kwa kitu, katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, kilta aljannataini atat ukulaha wa lam tadhlim minhu shay'a. Lam tadhlim ay lam tanqus. Wakati anazungumzia kisa cha ashabul jannataini, kilta aljannataini atat ukulaha, mashamba yote hayo mawili yalistawi, wa lam tadhlim minhu shay'a, na wala hayakupungukiwa na kitu. Yani mimea ilizaa vizuri, matunda yalikuwa yapo kwa wingi. Likatumika neno dhulma kwa maana ya kupungua au kuonyesha kwamba kuna nakisi katika kitu fulani. Kwa hiyo anasema hii ndio sehemu pekee ambayo neno dhulma limetumika kwa maana ya punguani au upungufu, lakini sehemu nyingine neno dhulma linatumika kwa maana ya dhambi ya ushirikina. Anas, saa 2:15 ndio swala, saa 2 kamili, basi njoo uadhini. Nahitimisha kwa kutaja baadhi ya faida katika hizi aya mbili kwa mukhtasar. Miongoni mwa faida zilizopo kwenye hizi aya mbili, anna alqur'ana munazzalun ghairu makhluq, ni kwamba Qur'ani imeteremshwa na Qur'ani si kiumbe. Hili tunaliona kwenye maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, aminu bima anzala Allah, aminini yale yaliyoteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na kinachokusudiwa hapa ni Qur'an. Kwa hiyo hii ni dalili kwamba Qur'ani munazzalun, imeteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na Qur'ani si kiumbe. Lakini hapa vile vile kuna dalili nyingine au faida nyingine kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu na wala hayuko kila sehemu kama wanavyodai wenye madai hayo. Allah yuko juu, Amestakiri juu ya arshi yake iliyopo juu ya mbingu saba. Arrahmanu ala al-arshi istawa. Allah elimu yake iko kila mahala, kila sehemu, na hakuna ambacho binadamu atafanya kisijulikane na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndivyo zinavyofasiriwa aya zinazoeleza kwamba Allah yuko pamoja na waja wake. Ima utakuwa ni pamoja wa kuyajua yale ambayo wanayatenda, na hii ni kwa waja wote, au pamoja ya kuonyesha kwamba Allah atawanusuru waja wake, atawatetea, na hii ni kwa wale wacha Mungu na watu wa kheri. Miongoni mwa faida ambazo ziko katika aya hizi, bayan anna alyahuda qatalat alanbiya. Aya zinabainisha kwamba miongoni mwa tabia mbaya walizokuwa nazo Mayahudi ni kuwaua mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha min a'zami almunkarat, na hii ni katika maasi ya makubwa. Kuna makubwa walioyafanya, lakini kubwa zaidi ni kuwaua mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ilikuwa nafsi zao zinafarijika kuona damu za mitume zinamwagika kwa sababu duni, kwa sababu hakiri. Wa min alfawaidi aidan, na miongoni mwa faida ambazo zipo katika aya hizi mbili, fil ayati bayanu safahati alyahud, aya zinabainisha upumbavu wa Uyahudi na ujinga na ufinyu wa akili zao. Litikhadhihim alijla ilahan ma annahum hum alladhina sana'uhu, kwa kumfanya ndama kuwa ndio Mungu wa kumwabudu, pamoja na kwamba wao ndio waliyemtengeneza ndama huyo. Kama kuna akili ya kijinga, basi akili ya sampuli hii ndio nambari 1 katika ujinga. Hivyo wanaposema Mayahudi wajinga huja watukana, bali ni kubainisha uhalisia wao kama ilivyobainishwa ndani ya Qur'an. Aya imehitimisha kwa kusema wa antum dhalimun, na tunatambua kwamba dhulma imegawanyika takriban sehemu tatu. Dhulma ya kwanza ni hii dhulma ya ushirikina, na dhulma ya pili ni dhulma ya mja kuidhulumu nafsi yake, bi maana kwa kufanya maasi mengine mbalimbali ambayo yataiweka nafsi yake mahala pabaya, na bila shaka itakuwa ameidhulumu nafsi yake kwa sababu alitakiwa iandalie mazingira mazuri, lakini yeye akaiandalia mazingira mabaya kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na aina ya tatu ya dhulma ni dhulma ya mtu kumdhulumu binadamu mwenzake au kiumbe mwingine yoyote. Hii nayo vile vile ni dhulma. Inawezekana ukamdhulumu binadamu mwenzako au ukamdhulumu kiumbe mwingine yoyote ambaye ni kiumbe hai. Hii pia inahesabika kuwa ni dhulma. Ndio maana Uislamu umekataza dhulma na kuamrisha ihsani kwa viumbe vyote, awe ni binadamu, awe ni mnyama, ama hata mdudu, bali hata mmea. Tunatakiwa tufanyie ihsani viumbe vyote hivi. Hutakiwi kukata mti bila sababu. Na ndio maana katika wale waliolaaniwa ni wale wanaokwenda kujisaidia chini ya vivuli. Ittaqul la'inaini, Bwana Mtume anasema ogopeni mambo mawili yanayosababisha laana. Masahaba akauliza mambo gani hayo? Akasema katika hayo mawili ni mtu kwenda kujisaidia chini ya kivuli. Anajua kabisa watu kwenye huu mti wanakuja kukaa, wanaburudika wenyewe, watakunywa kama ni kahawa au nini. Kwa hiyo inawezekana mtu hajapenda ile majlisi akaja kuweka mzigo pale, basi watu wakija inakuwa tafrani kweli kweli. Hii ni kuokosea haki viumbe hai, lakini umeokosea haki pia huo mti ambao umekwenda kujisaidia hapo. Kwa hiyo hii ni aina ya tatu ya dhulma ambayo vile vile mja anatakiwa aiepuke, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hadithi al-Qudsi, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu, enyi waja wangu, mimi nimeharamisha dhulma juu ya nafsi yangu, lakini nimeifanya dhulma baina yenu vile vile kuwa ni haramu, hivyo basi msidhulumiane. Wa idha qila lahum aminu bima anzala Allah, na wanapoambiwa ahlul kitab iaminini Qur'an, maneno yaliyoteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Qalu nu'minu bima unzila alaina, wao husema sisi tunatosheka na kuamini yale tuliyoteremshiwa kwa maana ya Taurat na Injil. Wayakfuruna bima waraa, na wanayakufuru yale yaliyo mbele ya Qur'an, yaliyo mbele ya vitabu vyao, kwa maana wanayakufuru Qur'an. Wa huwa alhaq musaddiqan lima ma'ahum, ile hali Qur'ani ndiyo kitabu cha haki walichotakiwa wakifuate, kinachosadikisha kwa asilimia zote yale yaliyomo kwenye vitabu vyao. Qul, sema ewe Mtume Muhammad, falima taqtuluna anbiya Allahi min qablu in kuntum mu'minin, kwa nini basi mlikuwa mnawaua mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala hapo zamani, ikiwa kweli nyinyi ni wa kweli kwenye madai yenu kuwa mnaiamini Taurat na mnaiamini Injili. Walaqad jaakum Musa bilbayinat, na cha kushangaza zaidi alikujieni Musa na aya zilizo wazi na alama zilizo wazi zinazoonyesha kuwa yeye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala na mnatakiwa mumfuate. Thumma takhadhtumul ijla min ba'dihi, lakini baada ya kumwenzi, baada ya kumfuata, mlichokifanya mkaabudu ndama baada ya Musa kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kipindi kifupi. Wa antum dhalimun, na mmeyafanya hayo mkiwa katika dhulma kubwa, mkiwa katika hali ya ushirikina. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Tuna dakika kidogo kama mbili tatu, nafikiri tunaweza tukatumia kwa ajili.